Habari wapendwa, leo tunakwenda kujifunza sketi ya tight mwanzo mpaka mwisho, kuweka zipu, kutengeneza belti. Basi tuanze pamoja.
Okay, wapendwa, leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata sketi ya tight, ambapo vipimo vyetu au vipimo ambavyo unatakiwa kuchukua ni kiuno na urefu. Kiuno chetu hapa ni inchi 28 na urefu wetu ni 25. Pia bila kusahau unatakiwa uchukue kipimo cha hips, ambapo kwa sisi hapa hips yetu ni inchi 40. Basi tuanze pamoja. Hichi ndio kitambaa chetu ambacho kiko robo tatu, hakijafika mita moja. Kwa hiyo tutakwenda kukunja mara nne. Na kabla hujakunja unatakiwa uangalie sehemu kubwa ya nguo unayokwenda kuishona. Kwa mfano sisi hapa tunakwenda kukata sketi. Kwa hiyo sehemu kubwa ya sketi, kwa sababu vipimo viko vitatu, kiuno, hips na urefu, sehemu pana ni hips. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia hips yetu ni 40. Kwa hiyo tutahakikisha kitambaa chetu kabla ya kukikunja kina 40 ili tusije tukaharibu kitambaa kitakachobaki. Kwa hiyo hapa ni 40. Tutaongeza na inchi 12 ambazo zitakuwa ni za balance za kushonea. Hizi hapa. Kama kitambaa chako ni kidogo unaweza ukaongeza inchi 10, na kama ni kikubwa basi unaweza ukaongeza zaidi kama unataka kuweka inchi nyingi za kushonea. Na tutaachia sehemu ya zipu, ambapo kwa hapa tutaachia kama inchi 1.5. Tumeachia inchi 1.5 kwa ajili ya zipu. Kifuatacho tutakwenda kuanza kupima vipimo vyetu, ambapo tutaanza kupima kiuno. Kiuno chetu ni inchi 28, ukigawa kwa 4 utapata 7. 7 iko hapa. Tutaongeza na inchi 1 ya dati, kisha tutaongeza inchi 1.5 ya kushonea hapa. Baada ya hapo tutashuka kuja sehemu ya hips, ambapo kwenye hips ni kwenye inchi 8 hapa. Kisha tutapima hips yetu ni 40, ukigawa kwa 4 utapata inchi 10, kisha utaongeza 1.5 ya kushonea iko hapa. Baada ya hapo tutapima urefu wa sketi yetu. Sketi yetu tumesema ina urefu wa 25, 25 iko hapa. Hatutaweka inchi za kushonea kwa sababu huku tutaweka belt. Belt tutakayoiweka ndiyo itakayofidia inchi za kushonea. Na baada ya hapa tutakwenda kuunganisha hii sehemu. Tutaunganisha namna hiyo. Na kwa huko chini hatutaki sketi yetu iachie kwa chini, tunataka ishape kidogo. Kwa hiyo tutakwenda kupunguza kama inchi 1.5 huku, kwa sababu ilikuwa ni 10 tukaongeza inchi 1.5 ya kushonea ikawa 11.5. Kwa hiyo hapa sisi kwa huku chini tutapima 10 tu, ile 1.5 hatutoiongeza. Na baada ya hapo tutaunganisha kuja sehemu ya hips. Na kwenye hips utahakikisha unashuka inchi 2. Upana ulioupata hapa ndio utakaoweka hapa, ambapo ilikuwa ni 11.5 hapa. Namna hii. Basi tutakwenda kukata namna hii, kisha tutaweka alama sehemu ya dati. Sehemu ya dati ni kwenye inchi 4 hapa. Utaongeza na nusu inchi ya kushonea, kisha utaweka alama kama ambavyo niko naweka mie hapa. Na mpaka hapa tumeshamaliza kukata. Tutaweka alama sehemu ya zipu namna hii. Kwa hiyo tumemaliza kukata sketi yetu ya tight. Kifuatacho tutakwenda kuanza kushona. Tutaanza kuishona, ambapo hatua ya kwanza kabisa kwenye kushona itakuwa ni kuweka dati. Kwa hiyo tutaangalia huku ni nje na huku ni ndani, ambapo tuliweka alama sehemu za dati kama mnavyoona. Dati yetu hii itakuwa na urefu wa inchi 4 ambako ni hapa. Kwa hiyo hii ndio itakuwa sehemu ya dati.
ambapo tutashonea nusu nchi kila upande, huku nusu nchi na hapa nusu nchi. Hapa pia tutapima yenye urefu, tutashona yenye urefu wa inchi 4, ambapo tutashonea nusu nchi kila upande. Kwa hiyo utakaposhona sehemu ya cherehani, utashika hivi datsi yako, utaweka sehemu ya cherehani, ambapo utaanza huku, utashona kwa nusu nchi, utashona kadogodogo mpaka mwisho hapa, na upande wa pili tutafanya hivyo. Na kwa vipande vyetu vya nyuma hivi hapa viwili, pia dasi tutashona yenye urefu wa inchi 4, tutashonea nusu nchi kila upande, na hiki cha pili. Basi tushone kisha tuone itakuwaje. Okay wapendwa, kama mnavyoona tumeshaweka dasi, zitaonekana hivi kwa ndani na kwa nje pataonekana namna hii. Kwa hiyo tutakwenda kuzinyoosha hizi dasi. Hatua itakayofuata sasa hapa hivi kuna njia mbili za kuweka belti, ambapo unaweza ukaamua kupima belti ukaishona hii ya kipande cha mbele na ya vipande vya nyuma peke yake, na baada ya hapo ukaunga pembeni. Au njia ya pili unaunganisha kwanza vipande vyote vya mbele na vya nyuma, kisha baada ya hapo unapima kiuno, unakata belti. Kwa sisi hapa tutakwenda kwanza kuviunga hivi vipande vya nyuma peke yake, tutaachia sehemu ya zipu. Kwa hiyo tutaunga hapa, tutaunga kuanzia hii sehemu, tutashuka mwisho hapa ambako huku tunaachia kama inchi 5 kwa ajili ya mpasuo. Basi kama mnavyoona huku nimeachia sehemu ya zipu, na kwa huku mpasuo nimeachia kama inchi 6, yani kutoka hapa kuja hii sehemu ni inchi 6 namna hii. Kwa hiyo tutakwenda kupanyosha hii sehemu kama ifuatavyo, namna hii. Tutanyosha na kwa juu pia. Okay wapendwa, baada ya kunyosha hivi tutakwenda kuipima hii sehemu tuone iko kiasi gani. Tutakwenda kupima kiuno kwa vipande vyetu vya nyuma. Kwa hapa tuko tuna 9. Tuangalie na kwa kipande cha mbele. Mnaweza kuona pia hapa tuna 18. Ikumbukwe utakaposhona belti kuna njia mbili. Unaweza ukaviunga hivi vipande viwili, ukaviunga huku pembeni, kisha ukapima kiuno ukakata belti, au ukatumia njia ambayo nakwenda kuitumia mimi. Hapa kuna 18, kwa hiyo tutakwenda kupima. Tutapima 18. 18 iko hapa, tutaongeza na inchi moja ya balance, itakuwa kwenye 19. Tutapima inchi 5. Inchi 5 iko hapa. Baada ya hapa tutakunja mara mbili. Tukishakunja hivyo, tutaitengenezea shape kidogo. Huku ni kama nusu inchi hii sehemu. Naona namna hii. Hii yote ni kwa sababu kiuno cha mtu hakiko pembe nne. Kwa hiyo tengenezea shape namna hii. Tunaweza tukanyosha. Kwa hiyo kama hivyo, tutaweka alama katikati. Lakini pia unaweza ukaamua kuweka stiff kwenye belt yako. Kwa mfano mimi hapa sitaki kuweka stiff, ndio maana naiacha kama ilivyo. Tutanyoosha kama nusu inchi kwa ndani namna hiyo, hii nusu inchi. Kwa hiyo hii itakuwa ni belti Kwa kipande cha mbele. Vipande vya nyuma ikumbukwe tulipima tukapata inchi 9. Kwa hiyo tutapima palipo na 9, tutaongeza na nusu inchi ya balance hapa, kisha tutapima inchi 5. Na ikumbukwe kwa nyuma ziko mbili, kwa tutakata na cha pili pia. Tutakunja mara mbili kama tulivyofanya cha nyuma, cha mbele. Naona. Lakini kwa huku tutachonga kidogo, na huu upande pia tutafanya hivyo. Baada ya hapo tutaanza kunyosha nusu inchi. Hii base kipande cha kwanza na cha pili tutakinyosha hivyo. Baada ya hapo tutakwenda kuanza kushona belt yetu. Hichi ni kipande cha nyuma. Ikumbukwe hii sehemu ambayo tumeichonga itakuwa ni pembeni. Kwa hiyo tutaweka namna hii. Tutaanzia huku pembeni kushona mpaka huku mwisho. Na upande wa pili pia tutafanya hivyo. Tutaanzia huku pembeni kushona mpaka mwisho. Baada ya hapo, kwa kipande chetu cha mbele utaangalia katikati, kwa hiyo tutaweka alama katikati. Hapo ndo katikati. Na hapa katikati panaonekana, kwa hiyo utaweka hivi. Utashona mpaka mwisho, utarudi tena katikati, utashona mpaka mwisho. Kwa hiyo mnaweza kuona wapendwa, tumeshaweka belti kwa kipande cha nyuma namna hii. Kwa hiyo ile nusu inchi ambayo iko inazidi ndio hii ilozidi hapa. Kwa hiyo kifuatacho tutakwenda kugeuza hivi, naona. Na baada ya hapo tutashona hii sehemu mpaka hapa, na huu upande wa pili tutafanya namna hii, na baada ya hapa tutakwenda kuishona hii sehemu mpaka huku. Na kwa kipande chetu hiki cha mbele mnaweza kuona tulivyoshona. Kwa hiyo hatua inayofuata tutakwenda kukunjia belt yetu namna hii, kisha tutageuza kwa mbele. Kwa hiyo kisha kunjia hivyo, utakuwa unavuta hivi, uzi unapitisha chini ya belti. Yaani ukishaweka hivi, uzi unakuwa unapita chini ya belti mpaka mwisho. Okay wapendwa, kwa kitambaa chetu cha mbele mnaweza kuona tumeshaweka. Na niliwaambia kama hutaki beti yako iwe nyepesi hivi, unaweza ukaweka stiff kwa ndani. Kwa vipande vya nyuma mnaweza kuona tumeshona hizi sehemu, kwa hiyo tutakwenda kupatoa namna hii, na huku pia tutapatoa namna hiyo. Kwa hiyo patakuwa hivi. Hatua inayofuata pia tutakwenda kushika hivi. Baada ya hapo tutakuja tushone kwa huku juu mpaka mwisho, na upande wa pili utashika hivyo hivyo, utaingiza kwa ndani namna hii, utakunja kwa hivi. Ukishakunja hivi, unashona kwa juu kama ambavyo tumeshona kipande cha mbele. Basi tufanye hivyo. Okay wapendwa, hapa hivi kifuatacho tumeshaunga belt yetu vizuri kabisa. Kwa ndani inaonekana namna hii, na huku ndo nje. Hatua itakayofuata ni kuweka zipu. Hii ndo zipu yetu, naiona, hiki ndo kichwa. Kwa hiyo itatakiwa ikae hivi. Hii zipu itatakiwa kukaa namna hii. Kwa hiyo tutakachokifanya hiki, unaweza ukakiweka kwa juu halafu utakikata, lakini huwa kipendezi. Kwa hiyo tutakikunja hapa pembeni. Baada ya hapo tutashona pembeni tu ya meno. Tutashona pembeni ya meno. Ukishafika hapa, hii zipu utaipandisha kwa juu hivi, kisha hapa utakazia. Ukishakazia hapa, Utaanza tena kushona huu upande. Kwa hiyo utafungua zipu tena hivi, unaona, utaendelea kushona mpaka hii sehemu. Hebu ngoja nishone halafu niwaonyeshe nilivyofanya. Kwa hiyo wapendwa, kama mnavyoona zipu yetu imeshakamilika namna hii kwa ndani. Ngoja sasa niwaonyeshe vizuri ambavyo tumeishona hii zipu. Tumepitisha uzi kama mnavyoona hii sehemu, uzi umepita hapo. Baada ya kufika hii sehemu, nikakazia hapa, nikageuza hivi, cherehani yangu ikaanza kushona hapa. Imeshona kidogo mbele, nikarudisha zipu, nikaendelea kushona kushona mpaka hapa mwisho. Kwa hiyo zipu imeshakamilika namna hii. Hatua inayofuata sasa ni kuunga kipande chetu cha nyuma na kipande cha mbele, ambapo tutaviweka hivi. Naona. Baada ya kuweka hivi, tutakwenda kushona kuanzia huku. Utashona kwa kupitia nchi ambazo uliachia. Kwa mfano sisi tuliachia inchi 1.5. Ngoja niweke hivi. Kwa hiyo utapima hapo, utaangalia. Hapa tuna 17. Kwa hiyo kama tuna 17 na kiuno chetu kinatakiwa kiwe 28, ukigawa mara mbili ni 14. Kwa hapa inatakiwa 14, zimezidi inchi 3. Kama zimezidi inchi 3, kwa hiyo huku tutashonea inchi 1.5. Utapima inchi 1.5. Utakuja sehemu ya hips utapima. Hapa kwenye hips kuna 23 na hips yetu ni 40. Kwa hiyo kwa mara mbili ni sawa na ngapi? Na 20. Kwa hiyo imezidi inchi 3 pia. Utashonea inchi 1.5 kila upande. Kwa hiyo utatoka huku juu unashona mpaka hapa. Utaendelea kushona inchi 1.5. Utaendelea kushona inchi 1.5 mpaka mwisho. Na upande wa pili hivyo hivyo. Utashonea inchi 1.5, inchi 1.5, inchi 1.5 mpaka mwisho. Basi wapendwa, tumeunga huku pembeni. Hebu tuifunue sketi yetu itakavyoonekana. Itakuwa hivi, naona. Kwa hiyo hapa kifuatacho, kabla hatujaenda mbele sana, tutakwenda kuinyosha kwa ndani. Ni muhimu sana. Kwa hiyo humu ndani hizi sehemu ambazo tumezishona utakuwa unazipanua hivi, kisha unanyosha hata sehemu ya zipu, ingawa tulinyosha, tutainyosha tena. Basi ngoja tufungue. Naona. Kwa hiyo kabla hatujapanyosha huku pembeni, tutakwenda kwanza kuipinda hii sketi, ambapo tutapinda namna hii. Hii sehemu ni ya mpasuo, kwa hiyo tutakwenda kupiga overlock kwa ndani, kwa hiyo uchafu hautaonekana. Kifuatacho tutakwenda kupinda, unashika kapindo kako kadogo hivi, kisha unashika tena hivi. Kisha shika hivi, unapitisha uzi kwa nje. Kwa hiyo utazunguka kote. Basi sketi yetu imeshakamilika. Mnaweza kuona sehemu ya mpasuo pako hivi. Sehemu zote mnaweza kuona imekamilika. Kwa hiyo kilichobaki hapa ni kuinyosha tu sketi yetu. Ngoja tuinyoshe. Mnaweza kuona tumeshainyosha sketi yetu, inapendeza kabisa.